Binadamu wabaya, binadamu, wabaya, binadamu, binadamu wabaya.
Samahani dada. Najua mume wangu yupo ndani.
Hiyo ndo salamu.
Dada, sijafuata salamu hapa. Mume wangu najua yupo ndani kwako. Na umemfungia leo ni siku ya tatu. Kwa hiyo sijafuata ugomvi kabisa. Naomba umtoe mwanaume humu ndani kwa sababu mwanae anaumwa sana, itakuwa mpeleke hospitali.
Hivi wewe dada, nakushangaa sana. Umezunguka nyumba zote. Yaani umepita pita. Umejikuta unakuja kugonga chumba hichi ndio kuna mume wako. Vyumba vyote hivi hujaviona?
Unaweza ukaniona nina kichaa kweli. Ila mimi sio mpumbavu. Nimezunguka nyumba zaidi ya 20 mpaka nimefika hapa kwako. Najua mume wangu yupo ndani. Kwa dada, samahani. Usitaki kuniharibia siku kabisa hapa nilipo nishavurugwa. Kwa naomba umtoe mwanaume humu ndani, ampeleke mtoto wake hospitali. Mwana idhaa ya mkubwa wewe. Ulisema kifaranga yako yupo ndani. Huyu ni nani? Mwanaume huna haya wewe. Umeacha familia yako siku ya tatu. Umefungia humo ndani. Hivi una akili wewe? Sasa sikia nikwambie. Wala sijaja kukufumania. Naomba utuwahi umpeleke mtoto wako hospitali. Faster.
Mapenzi kwangu ndo chanzo yanafanya natukanwa, licha ya kumthamini kaniona sina maana. Binadamu, wabaya, binadamu, binadamu wabaya. Hisani yangu moyo wangu ndo maana, utu wangu roho yangu ndo maana.
Dada, vipi? Mbona hea hea? Huko ulikotoka kwema?
Sio kama mdogo wangu.
Shida ni?
Kama ulivyoondoka asubuhi, uliacha hali ya dini mbaya sana. Na hivi natoka kwa baba yake. Majibu niliyokutana nayo hayaridhishi kabisa.
Kasema ni?
Sitaki hata kukuambia sasa hivi. Twende kwanza tumpeleke mtoto hospitali. Tutakaporudi tutaongea vizuri. Twende.
Hebu kwanza subiri. Kumbe sasa mtoto
Hivi.
dada, yaani kutoka kote huko unakimbizana, bado hujamwangalia mtoto vizuri?
Unataka kusema nini?
Mbona tayari mtoto kashafariki?
Nini?
Fanyaje?
Hapana. Mwanangu hajafariki. Hapana. Mwanangu hajafariki. Mwanangu hajafariki. Basi mwanangu hajafa. Amka mwanangu. Mwanangu amka. Mamako nakutegemea mwanangu, usiniache peke yangu.
Wewe ndio sababu ya haya yote. Wewe ndio sababu mwana kupoteza maisha. Nakuchukia sana Baba D. Unasema nipotezea furaha yangu. Baba, mwanangu kipenzi amefariki. Alafu leo unalia kinafiki. Unalia kinafiki kati wewe ndio chanzo ya matatizo. Umetelekeza familia yako kisa ukahaba wako humu ndani. Sasa basi, ninachohitaji mwanangu mimi azikwe. Mtajua mtamzika muda gani au wapi? Mimi hilo silifahamu. Mwanangu.
Wewe, naomba kaa mbali na mimi. Wewe ndo chanzo cha kila kitu. Kaa mbali na mimi.
Makubaliano yetu tulikubaliana sio kabisa. Nilikuomba umuoe mama mtu, umeenda kumuoa mtoto.
Makubaliano umevunja wewe. Wewe ndio umevunja makubaliano yote. Kwa sababu tulikubaliana ukaweke kwenye kaburi la mtu mzima. Wewe umekwenda kuweka kwenye kaburi la mtoto. Na ndio maana yote yametokea.
Mganga. Mganga, fanya kitu, nitaumbuka. Nitaumbuka mganga.
Chonde chonde mama.
Chinawanda.
Chonde mama.
Chinawanga.
Chonde chonde mama.
Chinawanga.
Chonde chonde mama.
Chinawanga.
Pakiloso pamunye.
Chinawanga.
Chonde mama.
Chinawanga.
Hey. Nakupa hadhima hii kwa mara ya mwisho. Na hadhima hii unatakiwa ukafukie nyuma ya nyumba ya huyo mwanamke. Hey. Hakikisha ukosei masharti.
Sawa mganga.
Unatakiwa kuwa makini wakati unafukia hadhima hii, kuwa peke yako. Na hakikisha hakuna mtu anakuona. Umakini ndo kila kitu. Sawa?
Sawa mganga.
Chonde mama.
Chinawanga.
Chonde chonde mama.
Chinawanga.
Pumbavu. Pumbavu tena. Kumbe wewe ni fala. Kumbe wewe ni fala. Pumbavu.
Nisamehe mganga.
Tumetoka kuongea hapo, sikusema sharti. Unaleta mkono wako wa kushoto. Hebu shika. Unatakiwa kuwa makini. Kikubwa sikusema sharti. Huo ujinga ukafanyie huko, lakini sio kwenye hii hazina. Tutakuja kuvuruga mambo hapa.
Sawa.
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 Chonde mama.
Chinawanga.
Chonde mama.
Chinawanga.
Chonde chonde mama.
Chonde mama. Pakilo sio pamunyi. Pumbavu. Tungulukutu. Safi sana. Utizo kila kitu kwenye masharti. Pumbavu. Mkono wa kushoto unadhani unashika makalio yako hapo.
Shemeji, habari yako?
Wewe umefuata nini hapa?
Shemeji Sophie, wahenga wanasema waliopita si ndwele, tugange yajayo. Isitoshe ni kwamba dadi hapa wewe ni mzazi mwenzio. Kwa nini msikae chini na mnaweza mkasolve tatizo?
Tulikuwa wazazi, kwa sasa sio wazazi tena. Mtoto ambaye alikuwa anatuunganisha tayari kashafariki.
Mke wangu, najua nimekosea, na siku zote mwanadamu sahihi ni yule ambaye anajua wapi alipokosea. Ni kiufupi, mpaka nimewachukua ndugu zangu hao, nimekuja kwako. At least mke wangu, nisikie hata neno lako, lakini ambia mume wangu nimekusamehe. Nakuomba, nakuomba mke wangu, ni shetani tu ambaye ndo alikuwa ananiforce na kunipeleka katika hamasa. Kiukweli mimi shetani alinitekenya, alafu na mimi pia nikatekenyeka, nikafanya vitu ambavyo sikufikiria hata siku moja kama ningeweza kuvifanya.
Shetani ndo kakuunganisha, si ndio? Shetani huyo ndo alikufunga miguu yako mpaka kupeleka kule, si ndio? Shetani huyo huyo ndo alisababisha wewe umkatae mtoto wako kumpeleka hospitali. Kama unataka nikusamee, naomba mrudishe mtoto wangu.
Mke wangu, umechanganyikiwa? Ndugu naanzaje? Uniambie naanzaje jamani? Kumrudisha mtoto, mtu aliyokufa. Mimi nimekuwa Mungu ambaye nina uwezo wa kumrudisha mtu roho yake na akawa mzima. Kwa atanichimbia huruma, jua kwamba mtoto anatafutwa, tutampambania chumbani, kitandani, tutampata ndiye mwingine, lakini sio hivi. Nimekuja ndugu zangu hawa waone angalau mimi ninavyoapa mbele ya Mungu. Mke wangu, I swear to God, mimi sitaweza kurudia tena makosa mbele ya hawa ndugu zangu wanaonishuhudia.
Kama huwezi kumrudisha mtoto wangu, naomba toka nje.
Hata kunisamehe, nishadhalilika.
Pole sana kaka.
Kifupi, mimi sitaondoka hapa.
Kichoka atanikuta mlangoni usiku, atanisikia dirishani nikiendelea kuomba msamaha. Sitaki kunisamehe. Acha nibaki hapa, ondoke.
Naweka dawa hii kabla ya masaa 24 awe amekufa kama mwanae alivyokufa. Wakuu, naomba mniongoze katika hilo. Najua nitaenda kufanikiwa. Kazi nimemaliza. Najua mume nitampata na nitamiliki. Kazi kushi na hiyo.
Kumbe wewe ndio ulionilia mtoto wangu. Mwanamke una huruma wewe. Hivi wewe utakuja kuzaa kweli wewe? Sasa sikia nikwambie. Mimi huniwezi. Utaweza tu kunichukulia mume wangu, lakini kwa nguvu za giza mimi hutoniweza. Mwangalie kule. Mwanga wewe. Toka!
Binadamu, binadamu wabaya.
Kuwa kwanza.